Hadithi ya kwanza, akhraja al-Imamu Muslim fi kitabi Abwab as-Salah, babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Imam Muslim katika sahihi yake katika kitabu Abwab as-Salah, mlango unaoitwa babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabii, hadithi ya 384, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anasema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As alimsikia Mtume wa Allah anasema maneno haya, man salla alayya, Muislamu yoyote atakayeniswalia mimi Mtume akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia mara 10. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia wewe ukiwa Matumbi, Makonde, Manyema, Muha, ukiwa Mwarabu, Msomali, Mzungu, ukiwa maskini, ukiwa fakiri, ukiwa mashuhuri, ukiwa ni mtu wa namna gani, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, naye Allah anakuswalia wewe. Angalia kwa mfano msikiti mzima umekumbuka wewe, na mfano msikiti mzima hakuna aliyekumbuka kusema Allahumma salli ala Muhammad. Unaposema namna hiyo, Allah anakugeukia wewe, anakuswalia wewe mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, wa an Aus ibn Aus radiyallahu anhuma qal, Aus mtoto wa Aus, mtoto anaitwa Aus na babake anaitwa Aus. Inajuzu mtoto kuitwa jina la baba, kwa mfano Muhammad ibn Muhammad, hamna matatizo. Sasa huyu sahaba anasema qala Rasulullah, Mtume anasema hivi. Ndugu zangu katika iman, popote pale mnaoniangalia sasa hivi duniani na mnaoniona sasa hivi katika msikiti wa Mtambani, Mtume anasema inna min afdali ayyamikum, enyi Waislamu, hakika kwa wiki masiku yenu yaliyokuwa bora sana, yaliyokuwa bora sana masiku ya wiki, yauma aljumaa, ni siku ya leo ya Ijumaa. Kwa hiyo kama siku ya Ijumaa ni bora, Rasulullah unataka kutuambia nini? Akasema fa akthiru alayya minas salati fi, niswalieni sana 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 siku ya Ijumaa, niswalieni sana siku ya Ijumaa, niswalieni sana siku ya Ijumaa. Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, wa fi riwaya balita, ewe mtume wa Allah, swala zetu sisi zitaletwa kwako vipi? Waqad aramta, umeshaoza, tutakuswalia vipi wewe umeshaoza, umeshakuwa mzoga? Qal, mtume akawaambia inna Allaha, hakika ya Allah, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi, ajsad al-anbiya, kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud fi sunanihi, Sijistani rahimahullah fi kitab as-salah, babu fadli yawm al-jum'a wa laylat al-jum'a, hadithi 1047. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba siku ya Ijumaa ni bora katika masiku ya wiki. Fundisho la kwanza. Fundisho la pili, ndugu zangu katika imani, mnawataja sana wachezaji wa mpira, mnawataja sana musician, mnawataja sana watu wa hip hop, watu wa bongo flavor, watu sijui wa kiduku kiduku kidau sijui vitu gani, mnawataja sana wanasiasa, mnawataja sana viongozi wa dunia. Hawatowasaidieni chochote. Sallu ala nabiyikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadha huwa Rasulullah, afdalu khalqillah ala dhahri al-ard, kiumbe bora, kiumbe bora wa thamani katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu hawajaoza. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, wa an Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi al-Makki sahabiyun jalil radiyallahu anhu qala, Ali ibn Abi Talib anasema qala Rasulullah, Mtume amesema, albakhilu, jitu bakhili.
Jitu choyo la iman. Man ni jitu ambalo dhukirtu indahu, mimi Muhammadi nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akashindwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi kitab abwab ad-da'awat babu qawli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam raghima anf rajul, hadithi 3540. Ndugu zangu katika iman, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza umemtii Allah. Kwa nini umemtii Allah? Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi, ni amri. Kwanza umemtii Allah. Pili, unapomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unasimama pamoja na Allah kumsalia Rasulullah, unasimama pamoja na malaika kumsalia Rasulullah. Sasa wewe mtaje mchezaji wako, ni kichwa, ni mguu, ni ubongo. Wamesajili chuma, sijui tumempata nani, sijui tumempata CPA, tumempata CO, sijui tumempata PO, tumempata POP anajua kuongea. Huwezi kupata chochote zaidi. You are wasting your life with nothing. Tudayi waktaka bibalash. Sallu ala nabiyikum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wallahi unatembea unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rasulullah anajua kwamba kuna mju manyanya hapo Mtambani ananiswalia.